Namna ya kuishi na Roho MTakatifu. Bwana asifiwe sana. Namna ya kuishi na Roho MTakatifu. Roho MTakatifu ni rafiki wa kweli. Bwana asifiwe sana. Kuna namna ya kuishi na yeye. Kama kuna watu tunalazimika kukaa chini na kujifunza namna gani tutaishi pamoja na wao, ni zaidi sana kuishi na Roho MTakatifu. Bwana asifiwe sana. Moja, lazima ukubali mwongozo wake. Lugha nyepesi, lazima uwe mtii. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika huu ufalme una uwezo wa kuwa na hekima, una uwezo ukajua vitu vingi, una uwezo ukafikia level ya kuyajua yaliyo mengi kwenye ufalme, ukawa na nguvu nyingi, lakini kuna kitu kikikosa kinaitwa utii, umemesa. Bwana asifiwe sana. Kikiondoka hicho kitu tayari unatoka kwenye mfumo wa kimungu. Bwana asifiwe sana. Ni kweli unaelewa na unajua, lakini pamoja na kuelewa na kujua na kuwa na nguvu nyingi, pale ambapo Mungu atasema hapa fanya hivi, bado huo mstari ashauchora, ukitoka umetoka. Haiwezekani kwa hizo nguvu kubadilisha hiyo kanuni ya Mungu au hiyo sauti ya Mungu iliyokuambia. Bwana asifiwe. Ni toka mwanzo kilichomtoa mtu kwenye mfumo wa Mungu kukosa utii. Toka Adamu utakuja kwa watu kama kina Suleiman. Alijaliwa hekima ya ajabu, lakini kilichomtoa kwa Mungu ni kukosa nini? Aliambiwa na Mungu, na imekwisha kuandikwa, awaye mfalme au kuhani au Mlawi, kuna sheria zao zimeandikwa. Kuna vitu hata vishiriki, hata oa mataifa, yeye akatoka. Na imeandikwa kuwa watakugeuza moyo wako, utaabudu miungu mingine. Ikamtokea kwa sababu imeandikwa na Mungu hawezi akajipinga. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kaja kwa Samson, pamoja na jina lake Samson aliyejazwa Roho MTakatifu, lakini bado kwa sababu ya kukosa utii anatoka kwenye njia. Turudi sasa hapa kwamba lazima umtii Roho MTakatifu, kwa sababu yeye ujio wake amekuja kama kiongozi. Hakuna maana ya kuwako kiongozi kama hautamtii. Hakuna maana ya kuwako Roho MTakatifu kama hautamtii, kwa sababu amekuja kama kiongozi. Biblia inasema atakapokuja huyo atawaongoza na atawatia kwenye kweli yote. Kwa hiyo ili uishi pamoja na yeye, akisema hiki utembee katika hicho. Ukienda Wagalatia 5 mstari wa 24 unasemaje? Unasema tukiishi kwa Roho basi na tuenende kwa Roho. Una uwezo ukaishi au ukapokea Roho MTakatifu, ila usienende kwa Roho MTakatifu. Usifate maongozi ya Roho MTakatifu. Ukaishi umo umo ndani kwa ndani, humtii Roho MTakatifu. Inawezekana kabisa, sio kwamba ilikuwa uongo, ulipokea Roho MTakatifu, lakini kwa kukosa utii Roho MTakatifu akakuacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sio wa kwanza. Kuna mtu aliambiwa utii ni bora kuliko dhabihu. Aliachwa na Mungu kwa sababu ya kukosa nini? Anaitwa Sauli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tunavyozungumza habari ya Roho MTakatifu kama kiongozi, maana yake lazima tumtii na kufata yale ambayo anatuongoza kuyatenda. Yohana 16:13, kwamba huyo atakapokuja atawaongoza Nimesema hakuna kiongozi ambaye anawekwa ili akae tu. Lazima atakuja na ajenda zake kwamba tunaenda hapa. Hakuna maana ya yeye kuwa kiongozi kama hautamtii. Sasa Roho MTakatifu kama kiongozi mwema, ili tuishi naye vema, lazima tumtii na tufate mwongozo wake. Kuna majira sisi njia tunaiona hapa afu ndo tunaona shortcut. Yeye hataki hapo upite, anasema pita hapa. Lazima uwe mtii. Bwana asifiwe. Cha pili, kuishi maisha matakatifu. Wakorinto wa pili 6:16 mpaka 17. Kuyaishi maisha matakatifu ili uishi na huyu Roho MTakatifu. Ili uishi na huyu Roho MTakatifu. Ili uishi na huyu Roho MTakatifu, lazima uyaishi maisha matakatifu. Na ndio maana nasema hamjui kuwa ninyi ni hekalu la nani? La Roho MTakatifu. Basi mkatengwe na mambo ya uasherati na vitu vingine pala kataja. Kwa nini? Kwa sababu Roho MTakatifu anakaa ndani yenu. Na tulisema kukaa huku kwa Roho MTakatifu ni tofauti na vile tunavyofikiria kwamba labda ni siku moja. Ni makao ya milele ndani ya mtu. Sasa kama ni makao ya milele, maana yake uwe mtakatifu siku zote. Bwana asifiwe. Uwe mtakatifu siku zote. Ujitoe kumtumikia Mungu, ujitoe kwa Mungu siku zote. Usiteteleke. Wewe ni hekalu la Roho MTakatifu. Wewe ni hekalu la Mungu. Kama ni hekalu la Mungu, lazima uyaishi maisha matakatifu. Iweni watakatifu kwa sababu Baba yenu wa mbinguni ni mtakatifu. Petro wa kwanza 1:16. Na Roho MTakatifu anakaa kwenye hekalu takatifu. Bwana asifiwe sana. Tulizungumza hapa kwamba sehemu yoyote palipo na uchafu haumwambii nzi nenda. Jalalani nzi si anajiendea tu, na ile sehemu inamvuta. Moyo wako, hali ya moyo wako inavuta kitu gani? Hali ya moyo ikiwa ni chafu inavuta roho chafu. Hali ya moyo wa mtu ikiwa takatifu inamruhusu Roho MTakatifu aingie ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana ukirudi kidogo tunavyosema huyu shetani alimharibu. Hamna, mtu haharibiwi na shetani kwanza, ila mtu huharibika, ila ndo shetani kama hali palipo haribika. Utanielewa. Tabia za mtu ndizo zinazomharibu mtu, ndizo zinazoharibu nafsi ya mtu. Huyu mtu akiharibika, akishindikana, sasa ndani kumeshaoza, ndo roho chafu zinaanza kufanyaje? Kufanya makao. Kwa sababu tayari hapa ni mahali panavutia kwa makao ya roho za giza. Huyu mtu akianza kujitenga na uovu, hali yake ya moyo ikawa ni takatifu na ya kumpendeza Mungu, moja kwa moja Roho wa Mungu anakuwa na nafasi kubwa ya kuingia kwa huyu mtu. Bwana asifiwe. Lakini tatu, kumtegemea Roho MTakatifu, kuto kuzitegemea akili zako mwenyewe. Ili uweze kwenda na Roho MTakatifu usizitegemee akili zako. Ukitaka Mungu anyamaze, utegemee akili zako. Ukitaka Roho MTakatifu anyamaze katikati ya changamoto, usitegemee akili zako.
Bwana Yesu asifiwe sana. Anataka tujikabidhi kikamilifu, sio nusu nusu. Sio kama wale ambao tunawakaribisha nyumbani tunawapa chumba cha. Yaani usimpe chemba ya pembeni kwenye moyo wako, ujikabidhi kikamilifu na umwamini kikamilifu. Afu yeye akutawale kikamilifu, sio nusu nusu. Sio hiki Roho MTakatifu kuanzia kwenye mguu hapa huku tawala, ila huku niachie mwenyewe. Hautaona nguvu ya Mungu, hautaona tena Roho MTakatifu anatembea nao, kwa sababu umezitegemea akili zako. Warumi 1:28, kwa sababu walizitegemea akili zao na fahamu zao, Mungu akawaacha. Hawa ni watu ndio waliotunga tunga vitabu hivi vya nini Walatini hao. Kila muda unasoma tu kidogo Kigiriki, ili neno Kigiriki. Walikuwa wao na elimu wao na akili zao. Bwana asifiwe. Wengine wanajiwekea hadi theory zao, wanasema dunia na vitu vilivyopo vilitokea kusikojulikana. Mtu anaandika theory, anafundisha watu na iko kwenye vitabu published. Wale wa sekondari sijui hiyo theory imeondoa, inaitwa Big Bang Theory. Bwana asifiwe. Mwingine anazungumza habari, yani ni mambo mengi. Si ndio? Ukienda kwenye mambo ya theory, sijui Darwinism theory manini, akina Goodluck wanaelewa. Mwingine akamwambia ilitokea tu vitu sijui vilifanyeje fanyeje vikatokea viumbe. Yaani hana uhakika. Wanategemea akili zao. Na Mungu anazungumza katika kitabu cha Warumi, kwa sababu walizitegemea akili zao, Mungu akawaacha wazifuate akili zao. Roho MTakatifu ili anyamaze tu, simple, zitegemea akili zako, hutaona majibu. Wagalatia 3 mstari wa 2 mpaka wa 5 na Yohana 14 mstari wa 16. Bwana Yesu asifiwe sana. 4, kumpa muda. Kumpa muda Roho MTakatifu. Kama kuna rafiki huwa unampa muda, basi Roho MTakatifu anahitaji muda. Kama Yesu akiwa na wanafunzi wake walimpa muda